Masaa machache baada ya chama cha ACT Wazalendo kutoa taarifa kwa umma juu ya kujengua kwao katika zoezi la uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani unaotarajiwa kufanyika tarehe 8 Juni 2024. Baada ya chama cha ACT Wazalendo kutoa taarifa kwa umma juu ya kujiondoa katika uchaguzi huo kutokana na yale ambayo ameeleza kwamba kuna taratibu za kisheria ambazo zimekiukwa baada ya sheria mpya ya kuanzishwa Tume Huru ya Uchaguzi. Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar kupitia katibu wa idara ya itikadi na uenezi amepata nafasi ya kuwajibu vikali ACT, ikiwemo kufafanua juu ya sheria hii mpya iliyoanzisha Tume Huru ya Uchaguzi, lakini kile ambacho ACT wamekieleza kama sababu ambayo wao iliyowaingua iliyosababisha wajiondoe katika uchaguzi huu, ambapo hapa Mbeto anafafanua, lakini kubwa zaidi amewatupia dongo wapinzani wake hao ACT Wazalendo baada ya kuambia wametia mpira kwa pani kutokana na kazi kubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaifanya katika serikali yake ya awamu ya 8.
Kwa kweli tuna uchaguzi jimbo la Kwahani baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge Ahmada Shatimba maarufu au Ahmada Yahya Abdul Wakili. Mimi nimeiona taarifa ambayo wametoa baraza la uongozi wanaita la taifa la ACT. Labda mimi nirudi kwenye hoja tu kwamba bahati mbaya wenzetu wanazungumza vitu ambavyo sijui tunasema hawapitii vizuri ama wana kitu gani. Mimi nadhani labda, ndugu waandishi, ni hofu tu. Ni hofu kwa sababu kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi, lakini wakijua kwamba jimbo la Kwahani wanakwenda kuathirika kwa kazi nzuri ambayo ilifanyika. Labda niwaambie tu kwenye jimbo la Kwahani miradi mingi ya maendeleo imefanyika. Pana skuli pale la ghorofa limejengwa G+3, pana barabara za ndani ambazo zinaendelea ziko kwenye mpango zinajengwa, lakini masuala ya maji safi. Kwa ufupi jimbo liko vizuri, na haya ndiyo wenzetu wanayofia. Si hapo tu, kwa mfano wakisema hawatoshiriki uchaguzi wa Kwahani eti kwa sababu wanasema wajumbe waliokuweko wamepoteza sifa kwa mujibu wa sheria mpya ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Labda nikuelezeni sheria ya kuanzisha ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ukisoma sheria ile sheria ina vifungu kama 27. Ukisoma kifungu cha 27 kinaeleza wazi kabisa kwamba masharti ya mpito ile ya tume, sawa, kuna masharti ya mpito mara tu baada ya kuanza kutumika sheria hii mpya. Ikasema hivi kwamba mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume wataendelea kuhudumu kwenye nafasi zao mpaka pale watakapomaliza ukomo wa muda wao kwa mujibu wa katiba. Na watu wote wanajua kwamba hawa mwenyekiti, wajumbe wa tume wako pale kwa muda wa miaka 5. Sasa unaposema kitu ambacho tayari hiyo sheria yenyewe imeelekeza kwamba mara tu baada ya kutumika sheria, maana baada ya Mheshimiwa Rais kuisaini, wajumbe kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wataendelea kuhudumu kwenye nafasi zao mpaka pale watakapomaliza muda wao kwa mujibu wa katiba. Baada ya muda huo kumalizika, ndipo sasa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria mpya ndipo utapofuata kupata hao viongozi. Kwa mimi nashangaa wakitoa sababu kwamba hatoshiriki eti kwa sababu wa sheria hii, wakapitie tena na watajia tena kifungu namba 27 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeeleza wazi na ikasema kabisa kutakuwa na kipindi maalum ambacho hicho wale wajumbe waliokuwa sasa wataendelea mpaka ukomo wao wa kikatiba ufikie. Sasa sheria haivunji katiba mama. Mimi nadhani wenzetu waache hofu ya uchaguzi. Hapa ndo pahali pa kujipima sasa. Wao wanazunguka wanapiga piga makelele mingi, na ni watoe hofu tu wa Tanzania kwamba hawa watu sasa wanatafuta sababu, lakini hiyo ndo sheria ipo Na nyie kaitazameni, imeeleza wazi kabisa, ambapo napenda kurudia mara tu, mara tu tena, imeeleza mara tu baada ya sheria hii kuanza kutumika. Hakusema kama ukomo utakuwa kuna ukomo. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wataendelea na majukumu yao mpaka pale ukomo wa kikatiba, na katiba inasema hawa wajumbe wa tume na mwenyekiti watakuweko pale kwa muda wa miaka 5. Sasa niwaulize, wanasema hatoshiriki uchaguzi wa kuhani kwa sababu ya tume hii, maana tume hii ndio itaendelea mpaka kusimamia uchaguzi mkuu unaokuja. Na mmemsikia kule Kigoma Zitto Zuberi Kabwe anasema atagombea uchaguzi. Sasa watuambie tu kama atoshiriki katika uchaguzi mkuu utakaokuja, maana hii tume itaendelea kuweko pale pale, labda litokezee swala la kifo au jambo jingine lolote, hii tume itaendelea kuwepo. Kwa maana hiyo, ukisoma vile vifungu pale vya sheria hii imeeleza kuna mambo kuanzia kifungu cha kwanza kidogo cha pili mpaka cha 27. Kifungu cha 27 ikasema wazi kabisa hayo kwamba masharti ya mpito mara tu baada ya kuanza kutumika sheria hii, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wataendelea na majukumu yao mpaka pale watakapomaliza muda wao wa kikatiba. Kwa maana hiyo, chaguzi zote zinazokuja na sasa hivi zitaendelea kwa sababu bado hawajafikisha umri wa ukomo kwa mujibu wa katiba nchi yetu, wataendelea baada sasa ya kumalizika ukomo wa kikatiba. Hao watakaokuja wapya ndipo sasa wataundana na hii sheria ya ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa mimi nadhani tumeiona taarifa yao, lakini mimi niwatoe hofu tu, na kweli watie mpira kwa pani tu, kwa sababu kipigo ambacho kitakaenda kutokea pale kwa Hani si cha kawaida. CCM imejiandaa vizuri na ina mambo ya kuyasema kwa wananchi. Sisi hatupigi porojo wala hatupigi matusi. Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana, Dr. Mwinyi amefanya kazi kubwa sana. Nilitaka kuwaambia umma na Watanzania wajue hiyo sheria walichokimbilia wao kusema eti hawatoshiriki kwa sababu tume iliyokuwepo ndio ile ile na sheria imesema vingine. Utaratibu ni hivyo, kakisomeni hicho kifungu cha 27 kinasema wazi kabisa kwamba tume, wajumbe wataendelea na majukumu wao mpaka pale ukomo kwa mujibu wa katiba na sheria utakapofika. Ndipo sasa hizo taratibu za masharti ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndipo sasa kuwapata wengine itatumika. Kwa maana hiyo, hawa wajumbe waliokuweko ni wajumbe halali na wataendelea na majukumu yao kama kawaida.